Tulijifunza kuhusu why Adam and Eve were nowhere to be found. So today we are going to learn about or we want to see why was Adam and Eve hiding. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tukiwa darasani lazima tusaidiane. Bwana asifiwe. Yes. Mtu kujificha. Jambo la kwanza, mtu akijificha, kitu ya kwanza, mtu anakuwa na nini ndiposa ajifiche. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, Biblia inatuambia kwamba baada ya kutenda dhambi wakagundua ya kwamba wamevunja lile agano ambalo walikuwa wameweka na Mwenyezi Mungu. Adamu na Hawa walienda wakajificha. Kule kwa kujificha kwao, yani zile dhambi ambazo walikuwa wametenda ndizo zilizofanya wakajificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nimewambia, nimeframe pale swali nikauliza, why was Adam and Eve hiding? So jambo la kwanza ilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza andika sin, dhambi, shame, stroke, kitu kama hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Adamu baada ya kutenda lile ama kula lile tunda, Adamu alikuwa na aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa ametenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na zile amri ambazo Mungu alimpa katika lile shamba la Edeni, na Adamu kati ya zile amri ambazo alipewa na Mungu alivunja ile amri. Kati ya zile amri alivunja amri moja ya kwamba Bwana alikuwa amemwamuru ya kwamba katika miti yote ambayo ilikuwa katika shamba lile, Adamu alikuwa ameruhusiwa kula matunda kwa zile miti zote, lakini kuna mti ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia Adamu asithubutu wala kujaribu kula tunda katika mti huo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Adamu aliposhawishiwa na mkewe Hawa, alilila lile tunda katika ule mti ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia asithubutu kulila tunda katika mti ule. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu jambo la pili ni uoga, fear. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Amen.
Baada ya yeye kufanya zile alikuwa na ule uoga ya kwamba hukumu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anamletea ilikuwa hukumu ambayo ni hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifungua katika vitabu zetu Wafalme wa Kwanza mstari wa mlango wa 19 mstari wa 7, tuone kwamba jinsi uoga unaweza fanya mtu ajifiche. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First Kings chapter number 19 verse 7. First Kings chapter number 19 verse 7. Kama umepata mahali pale unaweza tusomea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa kwanza akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka yule, maana safari hili ni kubwa mno kwako.
Yes, Biblia inatuambia kwamba malaika wa Mungu alimwendea mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia kwamba inuka, akamwambia kwamba, akamguza akisema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elijah alikuwa anajificha kwa sababu alikuwa amewaua manabii wa Baali, na alikuwa na ule uoga ambao alijua kwamba Yezebeli na Ahabu walikuwa wanamtafuta ili kumwangamiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya Elijah kuwaua manabii wa Baali. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunapata kuwa pia Adamu alikuwa anajificha kwa ajili ya ule uoga. Alikuwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu atakapokuja na hukumu yake, hukumu ya ile dhambi ambayo alikuwa ametenda ilikuwa kifo. Adamu akaamua ya kwamba kwa ajili ya ule uoga alikuwa nao, kwa ajili ya kutenda zile dhambi akajificha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana wetu ni mwema kwa Kwa sababu hakuangalia zile dhambi ambazo alitenda. Alimuita tu Adamu, Adamu uko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Adamu alipomuitikia Mungu, Mungu alimchukua na akawa na ile kitu inaita favor, grace, akawa na ile grace, neema ya kumrudisha katika ule msingi ambao alikuwa amemweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine tunapata mahali pale tumesoma Adamu na Eve walikuwa kwanza sana sana Adamu alikuwa anajificha kwa ajili ya ule uchungu. Uchungu, bitterness. Bitterness inamaanisha kwamba mkewe Hawa alikuwa amemshawishi akavunja lile agano ambalo walikuwa wameweka na Mwenyezi Mungu. So akaamua kwenda kujificha. Alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi vile tunaona katika kitabu cha Yona, Yona alipotumwa katika nchi ya Ninawi, alitumwa na Mwenyezi Mungu, lakini Yona akabadilisha njia kwenda Ninawi, akaenda mji ambao unaitwa Tarshishi. Wale ambao walikuwa anasafiri nao katika chombo hawakufahamu kwa nini mawimbi yanawapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yona alikuwa amejificha ndani ya kile chombo, kikaanza kuyumbayumba. Kilipoanza kuyumbayumba hivyo, Yona mwenyewe alitoka kule ambako alikuwa amejificha, akaja akaambia watu wa kile chombo ya kwamba labda ni mimi ninayefanya safari yenu isiwe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So alikuwa Yona alipokuwa anastahili kuelekea katika nchi ya Ninawi, alikuwa anajua kwamba lazima akifika katika nchi ya Ninawi yafaa ya kwamba ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amemtuma nao ufikishwe, lakini yeye katika mawazo yake mwenyewe akabadilisha nia zake na kwenda katika mji wa Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yona alijua ya kwamba alikuwa anajificha kwa ajili ya hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anabadilisha safari ajifiche ili aende mji wa Tarshishi, aache kwenda mji wa Ninawi, alikuwa anajificha kwa ajili anajua kwamba amevunja agano ambalo ameweka na Mwenyezi Mungu kwenda katika nchi ya Ninawi. Akabadilisha safari yake akaenda ili aende nchi ya Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa tunakuta kwamba huyu Yona alijua kwamba kwa sababu amevunja ile agano, hukumu ya Mungu yaweza mpata. Na Mungu, hukumu ya Mungu ni kali mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So alikuwa anajificha kwa ajili ya ule uchungu. Alijua tu ile hukumu ilimfanya akawa na uchungu, akajua uchungu wa ile hukumu ambayo inakuja, ikambidi ajifiche. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia katika maisha ambayo tunaishi, wanadamu wengi mahangaiko ya kila siku yanafanya tunajificha usoni pa Mwenyezi, tunajificha ili Mungu anapotutafuta asitupate pale ambapo alikuwa ametuweka ili kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahangaiko ya kila siku, unasikia tu watu wanasema kazi, kazi. Sasa hii unajua msimu ni wa corona, unasikia tu corona ndio ilifanya nisikuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ni mahangaiko ya kila siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Alafu tukiendelea, tunataka tuone umuhimu wa kuitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufungue vitabu zetu za Biblia katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 36 mstari wa 25 hadi 27. Tuone ya kwamba ni nini umuhimu wa kuitwa na Mungu. Ezekieli 36 verses 25 to 27. Ezekiel chapter number 36 verse 25 to 27. Yes, kama umepata unaweza tusomea.
26 to 27.
Yes.
Inasema, I will also give you a new heart, and I will put a new spirit which within you, and I will take away the stone.
Anzia 25.
I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean from all your filthiness, and from all your idols will I cleanse you. I will also give you a new heart, and I will put a new spirit within you, and I will take away the stone heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you shall keep my ordinance and do them. And God bless the verse.
Amen. Inasema katika Kiswahili, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na viwango vyenu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa kwanza, umuhimu wa kuitwa na Mungu, tunakuta ya kwamba Mungu anapotutakasa anatuonyesha kwamba Mungu, ule umuhimu wa kuitwa na Mungu, anatutakasa, anatusafisha, tunakuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomwita Adamu na Adamu akaitika, Adamu aliondolewa zile dhambi ambazo alikuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unapoitwa na Mungu, unapotakasika, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukifua nguo ikiwa chafu, si huwa inang'ara, inakuwa tofauti na ile ilikuwa chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi kama wanadamu tunapotakasika na Mungu tunakuwa viumbe vipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ya unakaa kiumbe kipya, tunapata mafundisho katika kitabu cha John chapter number 1 verse 12 and 13. Wakati tunapotakaswa na Mungu tukiwa viumbe vipya, acha tuone Biblia inatuambia namna gani. Yohana 1:13. Yohana 1:13. Yohana 1:13 nasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Acha tuanzie 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiao jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoitwa na Mungu tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alifanyika tena upya kuwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya kuitwa na Mwenyezi Mungu na kujua kwamba ndani mwake alikuwa ametenda dhambi na akakiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi jua kama Adamu alikuwa amejificha, alikuwa anaongea na Mungu wake akimwomba msamaha. Ndiposa Mungu akamtafuta akamuuliza, Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama Wakristo inafaa kila wakati tuwe tunajificha katika maombi ya toba, ili Mwenyezi Mungu atakapotuita kwa jina letu tupatikane ya kuwa ile hatia ambayo tumekuwa ama tumetenda mbele za Mwenyezi Mungu ipatikane ya kuwa tumekuwa tukimuomba ili akatusamee. Anapotusamee tunafanyika kuwa watoto wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
13 nasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi kama Wakristo tusizaliwe kwa ajili ya mapenzi ya mwanadamu. Wacha tuzaliwe tuonekane viumbe vipya kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Number 3, umuhimu number 3 wa kuitwa na Mungu, unakaa na huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaa na huruma. Yaani unakuwa na moyo wa huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Adamu alipo Aliitwa na Mungu alikuwa na moyo, angekuwa na moyo wa huruma pia na yeye angemtendea mkewe Hawa mambo mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa na ule moyo wa huruma pia naye hakuweza kumdhuru mkewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, unapoitwa na Mungu unaongozwa na sheria za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Alafu jambo lingine, unapokea karama za Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome Yoeli 2:28. Tuone jinsi unaweza pokea karama za Roho unapoitwa na Mwenyezi Mungu. Joel chapter number 2 verse 28.
Inasema, it will happen afterward that I will pour out my spirit on all flesh, and your sons and your daughters will prophesy, your old men will dream dreams, your young men will see visions.
Yes. Yes, kwa Kiswahili nasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitawamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaitwa na Mungu lazima unatembea katika zile karama za Roho ambazo anatushushia yeye kama baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ako na vipawa vingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapokuita alafu uitike, lazima akupe karama za Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa tano ni Mungu husikia maombi yao wanaoitika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiitwa na Mungu, Mungu husikia maombi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi Adamu alipoitwa na Mungu, Adamu alipoendelea kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya wana wake, watoto wake wawili Abel na Cain, mnaelewa jinsi hadithi ya Abel na Cain ilikuwa. Cain alimuua Abel kwa sababu Abel aliweza kutoa sadaka zilizo kamili mbele za Mungu, ili hali Cain alikuwa mlima, alitolea Mungu sadaka zilizo hafifu. Lakini Abel akawa alikuwa na wanyama, alikuwa mfugaji, naye alitolea Mungu katika zile mifugo alikuwa anatolea Mungu zile nono nono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu alipomuita Mungu tena, Mungu alileta urejesho katika kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akapata huyu ambaye tunaita Seth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ukisoma katika kile kizazi Yesu anapatikana pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu umuhimu wa sita ni usamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikuita hukusamehe. Ya saba, hupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hupata uponyaji. Ya nane, hupata urejesho, restoration. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Adamu alipata urejesho, akarudi katika ule msingi Mwenyezi Mungu alikuwa anataka aenende. Bwana asifiwe.
Mhm.
Alafu umuhimu wa mwisho, hataogopa stroke. Kwa kizungu naweza sema huyu mtu hata he or she won't fear. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ombi langu sisi kama Wakristo kila wakati tuenende katika sheria za Mungu. Pale ambapo tumekosea tujifiche katika maombi ili kuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili naona muda imeenda. Bado tunaendelea kujifunza, tutajifunza kesho Jumapili, bado tutajifunza.
Hata tunaweza organize kuanzia next week tena tukuwe na revival, tuendelee kujifunza, tujue kwamba kusudi la Mungu katika maisha yetu ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes, ningeomba tusimame mahali tulipo tukaweze kuombewa na ndugu Victor, alafu tuone Mungu atatuelekeza wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, tuweze kusimama mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Asante.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imba, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu, hatufai kuwai wala tutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imba, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa wenye kufa asishindwe na kufa. Imba, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Ewe uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, ayuna sifa kufa asishindwe na kufa. Imba, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Nataka tunene jambo ni kwa ajili ya neno hili ambalo limenena ya kwamba tumeambiwa watu walileta viburi katika amri za Mungu, watu wakaleta viburi katika commands za Mungu, naye Mungu akataka kudhihirisha yeye ni nani. Ukiangalia kina Yona wakaleta viburi katika wito wa Mungu, wakaleta viburi, wanatuma waende, hawaendi, wanaleta viburi, wanafanya kila chochote, wanaleta viburi, lakini Bwana anawaonesha yeye ni nani. Watu wanaleta viburi, Adamu analeta kiburi, haoneshi ama halindi ambavyo alimwachiwa. Yeye analeta kiburi, anavunja vyote ambavyo aliachiwa, anavunja agano ya Mungu. Bwana anataka kujidhihirisha yeye ni nani, lakini wanapokiri ya kwamba wamekosa, Bwana anakuja. Bwana alikuja kwa Yona wakati aliona anapotea, lakini Yona akakiri ya kwamba amekosa, lakini Bwana tena akamuokoa. Tunapoangalia mambo haya, hata mama Paulo analeta kiburi, anasema ya kwamba anataka atembee kama Yesu ndani ya maji, analeta kiburi, lakini Yesu anamuonesha, Bwana anamuonesha yeye ni nani. Wakati anaona anazama, analeta, anamrudia Mungu, anaita Bwana, Bwana uko wapi? Bwana njoo. Bwana anamuokoa kwenye maji asizame.
Ukanisamehe Jehova Jire,
Leo hii tunaona wakati Adamu aliona amekosa, Baba mwenyewe anamkujia, anaambia Adamu, njoo nakutafuta, acha kujificha, acha kujificha, acha kujificha.
aidha kila cha mwili wangu Jehova Jire, aidha kutazama Jehova maneno kinyume na neno lako. Lakini sasa Jehova, naomba msamaha wako, naomba urejesho wako
Adamu, Bwana Mwambie Bwana umepotea.
Ukanisamehe Jehova, ukanitakase, ukanisafishe katika jina la Yesu.
Uko na kila sababu ya kumwambia Bwana nilipotea. Nataka unisaidie.
Yesu kasafishe moyo wangu.
Nataka unisaidie Bwana.
Yesu ukanisafishe katika jina la Yesu.
Atakuitikia pata kufa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji Jehova katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika kazi yangu.
Uko na kila sababu ya kumwambia kwa jina la Yesu Kristo. El Shaddai, wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jioni ya leo Jehova, natenda mema.
Oh Jehova.
Wacha utakaso ndani ya maisha yangu Jehova, jina kaweze kutumia rehema kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Takatifu Jehova. Oh, Mtakatifu Jehova.
Uinuliwe maana unastahili sifa na utukufu.
Yesu.
Asante Jehova, katika jina la Yesu.
Mtakatifu Jehova. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Wabariki, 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 wabariki Mwokozi. Waokoa, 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 waokoa Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Yesu.
Jehova Jireh El Shaddai, tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana Mfalme wa ajabu. Wewe umejidhihirisha mwenyewe Jehova Jireh, wewe ni Mungu mwenye rehema.
Jehova.
El Shaddai, wapo tumekuwa na dhambi mingi Bwana, lakini tumekiri chini ya ulinzi wako Jehova, tumekubali sisi ni wenye makosa.
Yesu. Yesu.
Yesu, tunaomba tu kibali cha msamaha mbele yako Jehova.
Yesu.
Tunanyenyekea chini ya ulinzi wako Bwana, tukihitaji msamaha mbele zako.
Yesu.
Yesu, wewe ni baba wetu na hutatuwahi tuacha kama sisi wanao. El Shaddai, Jehova Jireh, jinsi vile umetuambia katika neno lako Jehova, mfalme wa ajabu. Baba, uliweza kumtafuta Adamu alipokuwa ameenda kujificha ni kwa ajili ya dhambi zake, lakini Adamu alipoenda kujificha alikuwa anatafuta uso wako Baba wa milele Jehova Jireh.
Yesu. Jehova. Yesu.
Tumejua sisi ni watenda dhambi na tumeinama, tumekiri chini ya ulinzi wako tumekuwa watenda dhambi Jehova.
Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa vinywa vyetu tumeweza kusengenya, kwa vinywa vyetu tumeweza kusema mabaya kwa wenzetu, kwa vinywa vyetu tumeweza kuua Jehova, tumeweza kuua hata watu wako Bwana bila kujua Jehova Jireh.
Jehova. Yesu. Samehe Jehova. Jehova, tusamehe. Tusamehe Yesu.
Adamu aliweza kufanya makosa ni kwa ajili ya mwenzake, alifanya makosa bila kujua Bwana.
Yesu.
Nasi jioni ya leo Jehova tumenyenyekea chini ya ulinzi wako Bwana, tunahitaji msamaha mbele zako Jehova, uweze kutuinua.
Yesu. Tuinue Jehova.
Yesu, neno limenena mahala hapa Jehova Jireh, liweke mikononi mwako.
Yesu.
Yesu, katutakase kila mmoja ambaye alisikia.
Yesu.
Yesu, aliyenona ni Bwana wa Israeli, Baba ukamuinue.
Yesu.
Yesu, kanisa mzima likaweze kuinuliwa.
Yesu.
Yesu wangu, kuna wale wako nje wanasikia leo, tunawaombea. Yesu, majirani wote tunawaombea.
Jehova. Yesu.
Waliweza kufika Jehova Jireh, lakini hawajaweza. Yesu, lakini wamesikiza toka kwa nyumba zao, wamesikiza toka barabarani.
Yesu. Yesu.
Jehova Jireh, nawaombea Mungu wetu Jehova, ukaweze kuwainua.
Jehova. Yesu. Inua Jehova.
Linda kila mmoja, maana wewe ndiye Ebeneza.
Linda Jehova.
Hata kesho wamejipanga kuingia Jehova.
Yesu.
Yesu, nawaweka mikononi mwako Jehova, ukawalinda ukawatakase Bwana.
Yesu. Yesu.
Wanafamilia nawaombea Yesu, ukawatakase maana unastahili.
Yesu. Takasa.
Yesu wangu, walioingia ninawaombea, wametoka sehemu mbalimbali nawaombea.
Jehova. Yesu.
Tazama wanataka kuondoka Bwana Yesu, ukaweza kuwainua.
Yesu. Yesu.
Takasa njia zao Jehova, takasa familia zao, takasa mienendo zao Jehova, maana wewe ndiye Ebeneza.
Yesu. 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 Yesu.
Kuna wale Jehova Jireh waliweza kuingia Jehova Mtakatifu, ninawaombea.
Yesu. Yesu.
Linda kila mmoja, maana unastahili.
Yesu.
Asante ni kwa ajili aliyetoa neno hili Bwana.
Asante.
Watu ukamuinua, maana wewe ndiye Ebeneza.
Yesu.
Watakaoingia kesho ninawaombea.
Yesu.
Takasa kila mmoja, maana wewe ndiye Jehova.
Yesu.
Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe Bwana. Utakase ukatuinue Bwana, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi mazuri.
Asante Yesu.
Yesu wetu ni mwaminifu. Asanteni sana, naomba mketi kidogo. Asanteni sana kwa kuingia kwenyu, na ninaomba sana Bwana aweze kuwainua. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu na yeye anaweza. Kwa hivyo tuko wakati huu, kwa sababu nafasi Haiko upande wetu, tuliingia kama tumechelewa. Tunaomba msamaha mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu kesho ni siku ya Jumamosi, najua tutaingia mapema. Leo tumechelewa tu kwa sababu ya kashughuli tulikuwa nako pamoja na Collins na wengine. Emily angeweza kuingia sababu alikuwa kazi mahali na hatujui wengine, lakini tuna imani ya kwamba kesho wataingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nimwalike mchungaji aweze kutusalimia akitufungia ibada. Karibu sana mchungaji. Sadaka. Okay, sawa basi activities ya.
Asante, Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyekumbuka sadaka, Mungu akubariki sana. I was just about to say that.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Bwana amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema tangu tuanze mkutano huu. Licha sikuwa pamoja na nyinyi, lakini nimeona mahali mmefikia ama mbali mmefika, ni Ebeneza, Mungu ametutenda hayo. Sema amen.
Amen.
Sina mambo mengi sana, poleni, siko pamoja nanyi, nilikuwa na shughuli ambazo singeziepuka, lakini leo Mungu amenipa neema ili kwamba tushirikiane pamoja nanyi, tubarikiwe kwa pamoja. Actually I'm blessed.
Amen.
Nimebarikiwa nikiwa pale, nimesikia nikiwa katika uwepo wa Mungu, nimesikia utukufu wa Bwana ukishuka, na hata niko na imani pia wewe umehisi hayo maneno kutoka kwa Bwana.
Amen. Amen.
Mungu akubariki, Yesu akutende mema sana.
Amen.